Nuru, njoo kwenye mwangaza, uanze kuonekana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nani leo yuko tayari kutoka mahali katika jina la Yesu? Haleluya. Anaendelea mstari wa pili, anasema maana tazama, giza litafunika dunia na giza kuu litafunika kabila za watu, bali, na upenda huu mstari, anasema bali Bwana atakuzukia wewe na utukufu wake utaonekana juu yako. Haleluya. Utukufu wa Bwana utaonekana juu yako. Wakati watu wengine wako katika hali ya giza, wewe kuna utukufu wa Bwana ambao utazuka juu yako, alafu utaanza kuonekana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ndege moja ya Precision ilianguka juzi kati. Kuna watu ambao walijeruhiwa, kuna watu ambao walikufa. Lakini angalia katikati ya hilo janga kuna kijana mmoja. Huyo kijana alitumia ile nafasi aliyopata ya kwenda kuokoa wale watu. Wakati wengine wanalia, angalia yeye alijulikana. Taifa zima lilimjua ndani ya siku moja. Na sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania alijulikana. Wakati wengine wanalia na kuomboleza, yeye alipandishwa cheo. Kuna kazi ambayo alipata na kuna pesa alipewa na favor zingine kibao ambazo alipokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati wenzako wanapita kwenye changamoto ngumu, wewe kuna utukufu wa Bwana utakuzukia na utaangaza katika jina la Yesu. Kama jinsi ambavyo huyu kijana alipata hiyo fursa na akaichangamkia. Kama asingetoka kwenye ule mtumbwi au ile meli ambao walikuwa wamekaa, akachukua hatua ya kwenda na kuanza kuokoa watu ambao walikuwa bado hawajafa. Kama asingechukua hatua ya kutoka, asingekuwa pale ambako yupo leo, pale ambapo tunamzungumzia leo. Kwa hiyo alichukua hatua, aliondoka, akaenda kukabiliana na tatizo, akachomoka. Ikawa ndo mwangaza wake, ikawa ndo historia ya maisha yake kubadilishwa kuanzia pale. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna utukufu wa Bwana umekuangazia, na huo utukufu unakutoa mahali na historia ya maisha yako itabadilishwa. Kuna jambo jipya ambalo linakwenda kuumbika kwako siku ya leo baada ya kuondoka kutoka kwenye hali fulani. Haleluya. Haleluya. Kuna mtu anatakiwa kuondoka kwenye eneo la madeni. Nisikilize vizuri nikwambie. Yesu kuna wakati alikuwa anavuka kwenda ng'ambo. Wakati anaenda ng'ambo, njiani alikutana na dhoruba. Alikutana na kizuizi. Lengo la lile kizuizi ni kuhakikisha kwamba hafiki ng'ambo, lakini yeye alichukua hatua ya kuenda. Pamoja na kwamba kulikuwa kuna kizuizi, aliamua kwenda. Hakujali kwamba kizuizi kipo au kuna dhoruba inaweza ikatuua. Yeye alijua alikokuwa anaenda, alifocus kule alikokuwa anaenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipofika mbele, alipokutana na kile kizuizi, alikabiliana nalo kile kizuizi, kikaondoka, akafika ng'ambo kwa ajili ya kutimiza kile ambacho Bwana alikusudia. Haleluya. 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 Ropokosata. Ropokorabasata. Rimokoriamasata. Kuna mahali leo utatoka katika jina la Yesu. Hebu simama juu kwa miguu yako. Ni wakati wa kuondoka. Ni wakati wa kuondoka. Kuna mtu ameshapokea hili neno. Hebu anza kuomba, anza kuondoka mahali ambapo panakugandamiza katika jina la Yesu Kristo ali hai. Shatatarabasata. Kila mmoja aanze kuomba. Kuna mahali leo unatoka. Kuna mahali leo unatoka. Kuna watu historia zao zinaanza kubadilika leo. Zinaanza kubadilika leo. Mungu ameyaona mateso yako. Hili Neno ni kwa ajili yako. Ropo korabasata shata rabasakata ropo koramanda orabashata. Anza kuomba, anza kuomba, pambana na kila kizuizi kinachokuzuia kutoka mahali katika jina la Yesu. Ropo koriamanda rasakata reposakata. Mungu ameyaona mateso yako, anasema akatutoa akatuhamisha
Ondoa katika magonjwa, akaondoa watoto wako nafasi za mwisho darasani. Anza kuomba, anza kuomba, kiri tu, naondoka, naondoka, naondoka. Ni wakati wa kuondoka, ni wakati nuru ya Bwana inaangaza, ni wakati wa kwenda viwango vingine. Utukufu wa Bwana unakushukia. Kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Katika ulimwengu wa roho kuna vitu vinatokea, kuna watu wanahamishwa mahali, kuna watu wanahamishwa mahali. Rasakata ropokosata rasakata, kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanahamishwa, historia zao zinaanza kubadilishwa. Oh, kuna watu wataanza kukuzungumzia vingine kule kazini. Kuna level unaenda, kuna level unaenda. Ondoka uangaze, ondoka uangaze. Ropokosata, kila mmoja aombe, kila mmoja aombe. Kuna mahali unatoka katika jina la Yesu. Hili neno ni la kwako. Ondoa kila kizuizi, ondoa kila kizuizi. Sema na kila kizuizi kinachokuzuia kutoka mahali katika jina la Yesu. Yesu alikuwa akienda ng'ambo, alipokuwa anaenda ng'ambo, mbele akakutana na dhoruba, akaisemesha dhoruba. Wengine wakaona tunaangamia, lakini yeye anasema naenda na focus, focus yangu, kuna mahali naenda, kuna mapenzi ya baba yangu natakiwa nikafanye kule ng'ambo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona watu wakitoka, naona watu wakitoka, naona utukufu wa Bwana unazuka juu yako, unazuka juu yako. Naona watu wanatoka, watu wanatoka, watu wanatoka. Ondoka uangaze, ondoka uangaze. Nuru yako imekuja, nuru yako imekuja. Rasakata roposata rasakata ramandosha zatarabasata ropokoriamanda resekete. Gravitation force, nguvu inayokugandamiza ninaikemea, ikuachie, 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 ikuachie katika jina la Yesu. Imetosha hiyo hali, Bwana ameiona. Ni wakati sasa wa kuhama, wa kwenda viwango vingine, kiroho, kiuchumi, kiafya, kielimu kwa watoto wako, kwa jina la Yesu. Imeandikwa, watoto wako watafundishwa na Bwana na amani yao itakuwa nyingi, watakuwa vichwa sio mkia. Naanza kuhamisha watoto ambao darasani wako nafasi za nyuma, wakati wa kuhamishwa, wakati wa kuondoka katika jina la Yesu, wakati wa kuwa vichwa kwa damu ya mwana kondoo, wakati wa kwenda kwenye level za juu, wakati wa kuongezeka. Roho sasa, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu. Ondoka, sema na hali yoyote ile inayokutesa, sema na hali yoyote ile unayoipitia ambayo imekuwa ikikugandamiza katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu anauliza wanafunzi wake, iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Iko wapi imani yenu? Katika jina la Yesu. Ropokosata rikarabasata rasatata ropokoriamanda. Kuna watu wanaondoka, kuna watu wanaondoka, kuna magereza, kuna milango inakuwa wazi, kuna milango imekuwa wazi, kuna Utukufu wa Bwana umekuzukia. Ondoka uangaze, ondoka uangaze, ondoka uangaze. Rasakata, toka kwenye nchi ya Misri, mahali unapoteswa, mahali unapoteswa, mahali unapoonewa, mahali unapodharauliwa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Sema tunaondoka, sema tunaondoka, maana nuru imeshakuja, milango iko wazi. Wanahamishwa, wanahamishwa, wanahamishwa. Akatuhamisha kutoka kwenye nguvu za giza, nguvu za giza zilizofunga maisha ya watu, zilizofunga ndoa, zilizofunga miradi, zilizofunga uchumi, zilizofunga fahamu za kiroho, kwa jina la Yesu. Hamishwa, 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 hamishwa kwa jina la Yesu. Ropokosata, rasakata, rasakata, rasakata. Watu wanaondoka, watu wanaondoka, watu wanaondoka kwenye mateso ya kila namna, watu wanaondoka. Ropokorabasata, shakatata, shakatata, shakatata. Malaika wako mahali hapa, malaika wanahamisha watu. Kuna watu wanahamisha watu ambao wako rohoni sasa, wanahamishwa, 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 wanaondoshwa katika eneo la mateso, wanaondoshwa kwenye vifungo kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba kwa damu ya mwana kondoo. Sema tunahama, sema naondoka, naondoka, hii hali imetosha, hii hali imetosha, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, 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 omba. Be serious. Kuna watu wanahamishwa, kuna watu wanatoka, kuna watu wanatoka, kuna nguvu za giza zinaachia, zinaachia, zinaachia. Rasakata, roposata, sakata, ramasata, ropokoriamanda. Kuna moto unawaka katika ulimwengu wa roho, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka kwenye mikono, kwenye miguu, kwa jina la Yesu. Kuna moto unawaka kwenye matumbo, magano yanavunjika. Rasakata, zakatatatata, rasatatatata, zakatatatata, ropokoria masata, rasakataya. Kamba zilizofunga watu zinaachia, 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 zinaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ropokosata, watu waliofungwa miguu, kamba zilizofunga miguu, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka, ni wakati wa kuondoka. Anasema ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja na utukufu wa Bwana umekuzukia. Viwango vingine, viwango vingine, viwango vingine, kiroho, kiafya, kiuchumi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ondoka, ondoka, ondoka. Oh, raba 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 raba, iko raba sasa, shata, arise, ropo koriamanda, rebo sata, rebo sata, shatata, rasakata, ropo koriamanda. Naona watu wanatoka, naona watu wanatoka, naona watu wanatoka, naona watu wanahamishwa. Ropo koriamanda, rasakata. Kuna watu wanafunguliwa. Usimwangalie anayefunguliwa. Omba, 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 omba. Wewe kuna mahali unatoka, kuna mahali unatoka, kuna mahali unatoka. Uwe rabasata, shakata, ramando rabasata, ropo koriamanda. Mama omba kwa ajili ya mume wako mlevi, leo anatolewa, leo anahamishwa. Rasakata, utukufu umeshuka, nuru imeangaza. Ropo koriamanda, ropo kosata, ramasata, ropo kosata. Watoto wako wanafunguliwa, mume wako anafunguliwa, mke wako anafunguliwa. Kuna vifungo vinaachia, kuna vifungo vinaachia, kuna vifungo vinaachia. Kuna malaika wanapita, wanapita, wanapita katika ulimwengu wa roho. Yule malaika aliyemtoa Petro, milango ya gereza ikafunguka kwa jina la Yesu. Anapita, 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 anapita. Kuna watu wanafunguliwa sasa, kuna watu wanafunguliwa sasa. Ropo kosata, rasakata, achia, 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 achia nyota za watu, achia, achia, achia nyota za watu kwa jina la Yesu. Yeyote yule aliyeshikilia nyota yako, ni wakati wa kuachia, ni wakati wa kuachia, ni wakati wa kuondoka. Hatuendi peke yetu, tunaondoka na vya kwetu. Ropo kosata, rasakata, resakata, ropo sata. Wewe, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka. Wanaachia, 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 wanaachia. Ropo kosata, shakata, ramando rabasata, sheketeria mambo, ropo kosata. Omba, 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 omba. Kuwa bize na Mungu wako. Kuna mahali anakutoa, kuna mahali anakutoa, kuna mahali anakutoa. Omba.
Watu wanaondoka, watu wanaondoka, watu wanaondoka. Ropokosata zatatata rimasakata ropokosata. Kuna moto unawaka katika ulimwengu wa roho, kuna moto unawaka, kuna moto unawaka, vitu vyako vinaachiliwa. Ropokosata ramasakata ropokoria mambo, malango yako wazi, hata kwenda utukufu mwingine. Ropokosata tembelesakata ropokoria mambo. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mnatoka mahali leo, kuna watu wanatoka mahali leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ropokorabasata rimokoria mambo, utukufu wa Bwana umeshuka, utukufu wa Bwana umeshuka. Mando rabasakata.
Ukilijua kusudi la Mungu, ukijua kazi ninayoifanya ni kwa makusudi ya Mungu, aisee, mtu akubandui hapo. Maana yuko aliyeziumba mbingu na nchi, amehakikisha kwamba ni mimi nimekuweka hapo. Bwana asifiwe. Nasema tusije tukagombana mwisho wa mwaka unapoisha 2023 ukakuta mambo yako hayajakaa sawa, hayajatimia. Hakikisha kila unachokifanya mbingu imesema. Hakikisha kila unachokiandika mbingu imetamka. Hakikisha unakokwenda Mungu ameongea na wewe. Mungu hapelekeshwi. Mungu siku zote anasimama kwa kila alichokisema. Wewe ndio unatakiwa umsikilize Mungu. Maana mmezoea kumwelekeza Mungu, mnafikiri Mungu ni mjomba wenu. Nasema Mungu ana misimamo yake, ana mipango yake. Lazima sisi tunyenyekee chini ya mkono wake, atupe maelekezo. Alafu tukisimama kwenye mipango yake, nakwambia hakuna mtu atakaye kubandua, hakuna mtu atakaye kutisha. Bwana asifiwe. Tunaangalia juu ya faida ya kusimama kwenye kusudi. Faida ya kwanza, leo tutaisema faida moja tu. Unakuwa jasiri, unakuwa na confidence. Hallelujah. Sema confidence. Hallelujah. Yaani una ujasiri mpaka nakwambia hivi huyu analingia nini? Kuna wakati unaongea mpaka watu wanaanza kuangalia hivi nani yuko nyuma yake? Wanapeleleza, wanakuta Allah, walikuwa pamoja na Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Ndivyo walivyokuwa akina Petro na Yohana, wanatembea kima confidence, wanatembea, wanasema who are you? Ana cheo gani huyu? Amesoma mpaka wapi? Ni form gani huyu? Alisomea chuo gani? Wakiendelea na upelelezi, mwisho wanasema Allah, kumbe walikuwa pamoja na Yesu. Majitu yaliyo pamoja na Yesu hayatabiriki, yana ujasiri usio wa kawaida. Haleluya! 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 Yes. Inakufanya ujue unachokifanya ni sahihi unapojua ya kwamba uko kwenye kusudi la Mungu. Nakwambia nenda kona yoyote ile kama una uhakika. Kwa hiyo kitu cha msingi na cha kwanza, ujue unachokifanya hujajitungia kichwani. Hufanyi kwa sababu ya stress zako, hufanyi kwa sababu ya masifa sifa yako, unafanya kwa sababu Mungu amesema na wewe. Kitu cha msingi sana, tulia mbele za Bwana, sikiliza. Kuna kipindi nilisema ingieni kwenye maombi.
Ite nami nitakuitikia, nitakuonyesha. Wengi hawataki kuonyeshwa, wanataka tu kuitikiwa na kuita na kuitikiwa, lakini hawataki kuonyeshwa. Mungu, lengo la kumuita Mungu ni ili akuonyeshe mambo makubwa magumu usiyoyajua, mambo ambayo amepanga kwa ajili yako. Mungu ana mipango mikubwa na anakuambia ni migumu kuipita, huwezi kupita peke yako. Anataka kuonyesha ramani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukisoma Yesu alivyokuwa na ujasiri mwingi sana, Luka 4:18. Haleluya. Haleluya. Kila alichokifanya Yesu kilikuwa kimekwisha kuandikwa. Luka 4:18. Anasema tukianzia 17, akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa. Bwana asifiwe. Unajua Yesu vitu vyote alivyokuwa anavifanya tayari vilikwisha kutabiriwa. Kwa hiyo yeye akishajiconnect kwamba aha, saa hii hapa nilipo ni kile kilichoandikwa na nabii Isaya mlango wa 61 mstari wa kwanza mpaka pili, aliandika Isaya kwamba kuna mtu atakuja, haya mambo ndio atayaishi. Sasa ilipotokea saa yake akaanza kusema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuwaacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi na watu wote waliokuwamo katika sinagogi wakamkazia macho. Akaanza kuambia, leo maandiko haya yametimia masikioni mwenu. Haleluya. Alikuwa na ujasiri wa kutamka maneno mazito, maneno ambayo yalikuwa yakisubiriwa miaka na miaka. Anasoma alama sema, leo haya mambo yametimia kwenu, kwa sababu alijijua yeye ni nani. Alijua Mungu amemuitia kwa ajili ya saa hiyo. Bwana asifiwe. Ukijua Mungu alikuitia kitu fulani, nakwambia mtu hata kusumbua, hakuna mtu atakuyumbisha kwenye msimamo wako. Nakwambia hata nani aje nani. Hapa Yesu alikuwa anaongea, kuna makuhani, kuna mafarisayo, kuna masadukayo, kuna wakuu wa dini wametulia, wanajiuliza, who are you? Nani alikuita? Nani amekuwekea mikono? Anasema nisiwekewe mikono wala miguu, lakini ndivyo nilivyo. Roho wa Bwana yu juu yangu, amenipaka mafuta kuwafungua waliofungwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Wao ndio watafuatilia, lakini mbingu zikisema na wewe, who are you, wengine watajua baadaye. Bwana asifiwe. Usitafute watu wakutambue kwamba tunamtambua na ndugu Glory yuko katikati yetu. Too late. Jitambue wewe mwenyewe, Mungu amesema nini na wewe, baadaye watakutambua tu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kuna watu wenyewe hawajitambui. Sasa unasubiri wengine wakutambue saa ngapi? Jua kusudi ambalo Mungu amekuitia, utakuwa na ujasiri usio wa kawaida. Kwa nini kusudi linakupa ujasiri? Mithali 19:21. Kwa nini kusudi linakupa ujasiri kiasi hicho? Usimuogope mtu yeyote, yaani yeyote chini ya jua. Kwa nini? Mithali 19:21. Haleluya. Mithali 19:21 inasema hivi: mna hila nyingi moyoni mwa mtu. Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema mna mipango mingi moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama. Kusudi la Bwana ndilo litakalosimama. Ukishauriwa na Mungu 2023 vitu vyako vitasimama. Haijalishi mawimbi, haijalishi dhoruba, ukipata shauri. Lakini ukileta hila hila zako, ujinga ujinga wako kwenye moyo wako, nakwambia vitasambaratika. Utamlaumu Mungu na Mungu atakwambia sikukupa ushauri, ulipewa ushauri na watu fulani fulani, manabii walikutamkia, manabii walikupa ushauri, kawaulize wao. Kuna kibonzo fulani nilikikuona Dada watatu wamekaa wameshika mawe nyuma ya ofisi ya nabii, wanasema alituambia tutaolewa, mpaka leo hatujaolewa. Akitoka tu analo, lazima atueleze. Alituonekania akasema mwaka huu hautapita utaolewa. Sasa mwaka umekwisha 2022, wametulia tu nyuma ya ofisi wanamsubiri tu atoke wampe mawe. Usije ukafika hapo ndugu yangu. Hao ni wanadamu kama wanadamu wengine. Tulia mbele za Bwana, pata shauri kutoka kwa Bwana. Anaitwa mshauri wa ajabu, Mungu mwenye nguvu. Haleluya. Ukitulia atakupa ushauri, biashara gani ufanye, kazi gani ufanye, mambo gani uyatende. Ukisimama na hayo, nakwambia hakuna mtu atakayekutikisa. Moyoni mna hila nyingi, moyoni zinakuja biashara za kila aina, moyoni inakuja mipango ya kila namna, moyoni mna hila nyingi, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama mwaka huu. Ushauri utakaopata kutoka kwa Mungu, huo ndio utakaosimama nao. Andika mpaka kwenye notebook yako. Mungu akikushauri, iwe kwa ndoto, iwe kwa neno, iwe kwa ufunuo wowote ule, andika. Jana nikamkuta binti mmoja anasema, wow, kuna mambo niliandika 2015 Mungu aliponiongelesha nikayaandika. Nakwambia leo hii nashangaa yote niliyoyaandika ndiyo niko kwenye hizo faili. Anasema nilisahau kabisa. Bwana asifiwe. Nakumbuka mwaka ya 90 kuna siku nikiwa nakaa na kaka yangu, Mungu akaniambia, wewe utakaa hapa Arusha, utanitumikia ukitoka mjini kwenda vijijini, mijini na vijijini, ukihubiri habari zangu. Nikaandika enzi hizo nikatoto. Nikumbuka tulitoka kempu ya New Life Band kule Monduli, naandika. Nafika kakaangu ananiambia kuanzia sasa unarudi Mbeya. Nikasema yupi mkweli? Mungu amesema nitabaki Arusha, alafu kaka ananiambia rudi Mbeya. Kweli, maana yeye ndio mwenye sauti. Nilifungasha vilago nikarudi, nikakaa kule, nikapata kibali, nikafanya huduma, yani kila mahali walikuwa wananikubali. Ilipofika saa baada ya miaka mingi, nikaambiwa sasa unatakiwa urudi Arusha. Nikasema what? Kwanza Arusha maisha magumu, hapa naona mambo yamenyooka. O, Mungu akaniambia fungua notebook yako tarehe fulani, angalia ulichokiandika. Nikasema wow, kumbe alikuwa ni Mungu. Narudi leo ninafanya nini ndani ya Arusha? Niko ndani ya Arusha, ninafanya kile ambacho Mungu alisema. Nasema haijalishi nani atakutikisa, haijalishi hali ya hewa itakuwaje, lakini shauri la Bwana huwa linasimama siku zote. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Isaya 14:24 anasema Isaya 24 ukisoma mpaka 28 anasema kama nilivyopanga ndivyo itakuwa. Haleluya, haleluya, haleluya. Isaya 14:24 mpaka 28 anasema kama nilivyopanga ndivyo itakavyokuwa. Mungu akipanga kitu hakipindishwi wala hakiyumbishi, lakini mamipango yako yatasumbuliwa. Korona itakuja itayasambaratisha. Nakwambia kuna mtu atabadilishwa tu cheo, kila kitu hola, lakini kusudi la Bwana, mpango wa Mungu, hakuna mtu anayeweza kubadilisha. Bwana asifiwe. Ukisoma Isaya 46:10 anasema Isaya 46:10 nitangazaye mwisho tangu mwanzo. Haleluya. Januari yeye anakutangazia Disemba utakuwaje. Haleluya. Isikilize sauti ya Bwana. Januari hii anatoa matangazo, anatoa matangazo, anatoa matangazo kwamba mwaka huu nataka wewe uwe nani. Nataka mwishoni mwa mwaka huu wakuite mkurugenzi wa kampuni fulani. Leo hakuna anayekujua, lakini anakutangaza. Ndio maana alimtangazia Yusufu, nikachalika dogo tu, anaambia wewe ni waziri mkuu, kila mtu anainama mbele yako. Wengine wakasema wapi wewe, tutakukunguta dogo, usituletee mchezo. Akamwambia mimi nimesikia kutoka mbinguni jamani. Hata baba alimkasirikia kwa sababu ya maneno hayo, lakini mbingu ikisema waziri utaupata tu. Haijalishi umepita kwa mama Potifa, haijalishi umewekwa gerezani, wamekufungia, hakuna kusema. Nasema waziri unakuja. Haleluya. Atangazae mwanzo Mwisho tangu mwanzo. Hizo ndizo za Mungu. Hakwambii Februari utakutana na changamoto gani, hakwambii Machi utafukuzwa kazi, hakwambii Mei sijui kituko gani kitakukuta. Anakwambia Disemba, Disemba utaitwa mkurugenzi wa kampuni fulani, Disemba. Haleluya! Kwa hiyo usikusumbue changamoto za hapa. Yeye anatangaza mwisho tangu mwanzo. Hapa mwanzo Mungu amekwambia nini? Hizi changamoto za katikati hata kwambia habari za mama Potifa hana time nazo, habari za kutupwa na ndugu zako shimoni wala hutazisikia, kwamba utawekwa gerezani, hizo taarifa utazipata, lakini kwamba utakuwa waziri mkuu, nasema atakwambia wewe ni nani. Hata kama watu wote wanakudharau, Mungu atakwambia who are you. Simama kwa ujasiri huo huo, simama, simama, simama. Ndio maana tuna confidence, kwa sababu tumeshaambiwa Disemba tutakuwa kina nani, tumeshaambiwa Januari sisi ni kina nani. Leta vituko vyako vyote, I know who I am. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ukisoma Isaya 33:9 mpaka 11 anasema shauri la Bwana linasimama milele. Bwana asifiwe. Na Waefeso 6 kule 18 19 anasema niombeeni nipate ujasiri niweze kuihubiri Injili kwa ujasiri. Hebu omba ujasiri kwa lile kusudi Mungu alilokuitia. Shetani amenyang'anya ujasiri tu, watu wameacha vitu ambavyo Mungu amewaitia. Mungu anataka uwe jasiri, haijalishi unapitia mahali gani, lakini unajua Mungu amekuitia nini. Twende mbele za Bwana, mwambie Mungu, nipe ujasiri kwenye lile kusudi uliloniitia. Mashambulizi ni mengi, nahitaji ujasiri. Ndicho kiti Paulo alijua alioitiwa, alijua ameitwa, lakini watu wana wasiwasi na utume wake, watu wana maswali mengi juu yake, wanamquestion. Akasema niombeeni nipate ujasiri, niombeeni nipate ujasiri. Omba leo, Mungu nipe ujasiri kwa kile ulichonisemesha, nipe ujasiri, nipe ujasiri. Ninaona kweli hata kukitamka watu wananidhihaki, watu wananidharau. Nipe ujasiri, nipe ujasiri, naomba ujasiri. Lopotonondarata ropotonomondorobosata lamakatata roproposakata. Mwambie Mungu nipe ujasiri. Ni kweli umeongea na mimi, lakini hali halisi haielekei kabisa. Hali halisi inakataa, inakataa, inakataa. Ropotonoda, nipe ujasiri wa kuvuka mabonde na milima, nipe ujasiri ya kukutana na watu wenye sura ngumu. Rapapapapa. Nakwambia Yesu alipoambia wanafunzi enendeni ulimwenguni kote, hawakukutana na vitu virahisi, walikutana na mijeredi, walichapwa, walipigwa, waliuawa, lakini walimjua waliyemwamini, walimjua waliyemkimbilia. Roho potonondo limandorobosakata. Mwombe Mungu akupe ujasiri, mwombe Mungu akupe ujasiri. Usiziangalie hizo changamoto zilizo mbele yako. Aliyeahidi ni mwaminifu, aliyesema na wewe ni mwaminifu. Nasema sijui aliongea na wewe, labda ulipokuwa chumbani Mungu aliongea na wewe, labda kwenye ndoto Mungu alikuthibitishia, labda kuna mahali Mungu alitamka kitu. Rapapapapapa nokorobosa. Mwambie Mungu nipe ujasiri. Inakatisha tamaa. I need encouragement. Roprobokotata ropotonondorota. Naomba ujasiri, naomba ujasiri, naomba ujasiri. Rikapata. Shetani anataka uwe na hofu, shetani anataka uwe na hofu. Adui wa imani yako ni hofu, adui wa imani yako ni hofu. Nasema waliwatisha wanafunzi, wanasema msihubiri tena kwa hili jina. Wakasema imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Umepewa barua ya onyo, nasema imekupasa umtii Mungu kuliko wanadamu. Ribosa, naomba ujasiri Baba, naomba ujasiri Baba.
Ripatanando odonomokoroborianda roboroborionto rapapapa. Walipoona ujasiri wao, walipoona ujasiri wao, Petro na Yohana wakajua walikuwa na Yesu. Walipoona ujasiri wao wakajua hawa watu wanachokisema wanamaanisha. Hakikisha kila mpango uko pamoja na Yesu. Hakikisha kila wazo limetoka kwa Yesu. Ripata ropromondoro. Acha kubunibuni mambo yako, msikilize Yesu. Ana neno kwa ajili yako, anasema natoa tamko kwa ajili yako tangu mwanzo, tangu Januari amejua who are you, anajua anakupeleka wapi. Ribosa zabramakatotobore ramandorobosokotete. Asante Yesu kwa ujasiri, asante Yesu, asante Bwana kwa kuwa uko pamoja nasi. Oh. Ribotanosa repetenikata. Hakikisha kila unachokifanya Yesu yuko pamoja naye. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, maana yuko pamoja nami. Haleluya! Katika chochote unachokifanya, hakikisha yuko pamoja na wewe, kwenye gari ulilopanda, kwenye shughuli unayofanya, kwenye huduma unayotenda, hakikisha Mungu yuko pamoja na wewe.
Mimi siwe
Namhitaji Yesu.
jambo lolote
Oh, Yesu.
bila wewe
Yesu.
Yesu, mimi siwe
Orobo satana. Ukijua hilo hutampangia mipango.
neno lolote bila wewe
Utasubiri akupe mipango. Rebes. Yesu.
Yesu, mimi siwezi. Come on, come on.
Siwezi.
Bila wewe, bila wewe, mimi siwezi. Bwana, jambo lolote bila wewe. Oh, mwite. Oh, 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 mwite Yesu, kwa neema Yesu, Yesu. Hey, Baba yangu Yesu. Oh, hallelujah. Hey. Oh, yeah, yeah, yeah. Oh, Yesu.
Haleluya. Utaona umuhimu wa kumtegemea Yesu. Hutatoka mahali pasipo kumuuliza Yesu. Hutapanga mpango pasipo kumshirikisha Yesu. Musa alijua umuhimu wa kwenda na Mungu. Akasema, sitoi hatua yangu uso wako usipokwenda nami. Tunamhitaji Yesu. Sema, Bwana Yesu, ninakuhitaji kuliko chochote kile. Wewe peke yako uwe kiongozi wangu. Wewe peke yako unipe maelekezo. Nimechoshwa na maelekezo ya wanadamu na maelekezo ya akili yangu, mwisho yake yamefeli. Sasa nataka kuelekezwa na wewe. Fungua masikio yangu Kwa macho yangu nione njia yako katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, Mungu uliyejaa rehema na neema, maombi ya watoto wako hawa wanahitaji uongozi wako. Umesema wanaongozwa na Roho, hao ndio wana wa Mungu. Watoto wako wanataka kuongozwa na wewe Roho Mtakatifu, our senior partner, rafiki yetu wa karibu, anayependa kutushauri, anapenda kutuelekeza. Bwana, tembea na kila mmoja, mpe neema ya kuisikia sauti yako kwamba fanya hiki, acha hiki, nenda kule, rudi. Mungu, tunahitaji sauti yako kuliko chochote katika ulimwengu ulioharibika, katika dunia inayowayawaya. Tutakwendaje pasipo wewe Bwana? Pasipo uso wako, ili